Yako anaendeka vizuri. Territoire ya Fizi, waheshimiwa washefu wa sekta walio hapa, waheshimiwa maaskofu mlio hapa, waheshimiwa wachungaji na waongozi mlio hapa, waheshimiwa waalikwa mbalimbali, Wakristu wa baba, wa mama na vijana, wandugu wapenzi, leo tunayo shangwe na furaha kubwa moyoni kuwa mahali hapa. Kama mjuavyo, tumekusanyika hapa kwa muda wa juma mzima ajili ya kuabudu na kuomba Mungu katika mkutano mkubwa wa Injili wenye shabaha ya kutayarisha uamsho mkubwa wa kanisa tangia Ubembe, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika na popote ulimwenguni. Kufuatana na hivyo, inatubidi kuzitoa shukurani zetu. Kabla ya yote, anayestahili sifa na shukurani hizi ni Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuruhusu utimilivu wa mkutano huu ambao ameudai ufanyike tangu miaka mingi. Pamoja na hivyo, inatupasa tuwashukuru waongozi mbalimbali wa serikali wa nchi yetu kwa kukubali na kufanya kila wanachoweza ili mkutano huu upate kutimilika hapa Mshimbaki Baraka. Basi ikiwapendeza, mturuhusu kutaja wao waongozi wa serikali tunaowashukuru sana, ambao ni gouverneur wa province ya Sud Kivu, administrateur wa territoire ya Fizi, washefu wa secteur, washefu wa groupement katika Ubembe. Pembeni na hao, hebu mtuache tuzitoe pia shukurani zetu kwa waongozi wa jeshi, wa polisi, wa ane wa kutulinda na kushughulikia usalama wetu. Kwa ngambo nyingine, watu wengi ambao wamekusanyika hapa wameshughulikiwa vya kutosha, na hiyo imewezekana kufuatana na utumishi ambao umefanyika na watu mkono kwa mkono. Kwa hiyo lazima tuwashukuru watu wa kamati mbalimbali ambao kwa bidii wamejitahidi kutumikia mkutano huu saa kwa saa. Hapo tukitaja zaidi sana kwa ngambo moja Mheshimiwa Welongo, wanamemba wote wa conseil administration na wao wa conseil ya technique wanaoongozwa na ndugu Maungu na wanamemba wote wa coordination technique ambao imeongoza, bila kusahau wanamemba wote wa protocol, kila mmoja kwa ngazi yake na katika kundi lake. Wandugu wapenzi, kufikia lengo la mkutano huo, imempendeza Mungu watu wake wanaokusanyika hapa walishwe neno lake, neno la kuamsha mioyo inayolala, yaani iliyo dhaifu. Tunapofikiria hayo, tunastahili kumshukuru maradufu mtumishi wa Mungu, nabii tena mwinjilisti Absalom Lungan pamoja na wote wanaomsindikiza, ambaye kwa juhudi ya ajabu amejitahidi kufundisha neno la Bwana kwa ujasiri toka Roho Mtakatifu hata kufikia kiwango cha kushibisha mkutano mzima. Amen. Mungu amemtayarisha namna ya upekee inayopita ufahamu wetu ajili ya mafanikio ya mkutano huo wa matayarisho ya uamsho wa Ubembe, Kongo, Afrika na ulimwengu wote. Wapendwa wa Bwana, sote twafahamu kwamba katika mpango wa kuhubiri habari njema kwa watu hapa duniani, mara kwa mara Bwana Yesu alikuwa akijishughulisha pia na chakula chao cha kimwili. Kama mfano, Alilisha watu 5,000 kwa mikate mitano na samaki wawili. Hicho ni kiingilio chetu kwa wakati huu tunapoona vema tuzitoe shukurani zetu kwa watu, kwa maofisi, kwa makanisa na kwa mashirika yote ambayo yameshiriki kichakula, kipesa na kadhalika kwa kuwezesha kufanikisha mkutano huu. Zaidi sana shirika la Kimethodisti Huru nchini Kongo. Hao watu tunaowakuta ndani ya maofisi, ndani ya makanisa na mashirika mbalimbali tajwa hapo juu, wengi kati yao ndio wale wanaounda umoja mkubwa tunaoita kanisa la Ubembe. Kihistoria, kanisa la Ubembe ni matunda ya kazi kubwa ya Injili iliyoanzishwa na wamishonari toka Ulaya, zaidi sana nchi ya Uingereza. Kati ya hao ni heri tumtaje kwanza Bwana Richardson ambaye toka kwao mnamo mwaka wa 1919 alifika hapa Baraka akipitia Kigoma nchini Tanzania. Chef de poste wa Fizi alimuongoza hadi akakaa fasi yenye kuitwa Elikia. Alifurahia sehemu hii ya Ubembe maana ilipatana na mawazo yake ambayo yalitamani kabisa kuanza kazi mahali ambapo bado wamishonari wengine hawajawahi kufika. Kwa wakati huo Ubembe ulikuwa ndani ya teritwari ya Rutshuru, district ya Maniema na jimbo la Mashariki au Province Orientale tangu mwaka wa 1912 na kuendelea. Kazi hiyo ya Injili ilisababisha kuundwa kwa misioni ine za kwanza kama vile Pailikia na baadaye pa Mkuku Baraka na Nundu na pia Paikochi. Huku Ilikia ndiko mahali ambapo huyu mishonari Bwana Richardson alifariki. Kati ya wanafunzi wa kwanza ndimo mlitokea wapastori wa kwanza wa kienyeji. Wapastori hao walibarikiwa sasa mnamo mwaka wa 1939 na mishonari aitwaye Bwana Scott aliyetumika hadi mwaka wa 1946. Watumishi wa ndugu wapenzi, tunamshukuru Mungu kabisa ambaye kwa nguvu za Roho Mtakatifu aliwezesha Wabembe chini ya msaada wa wamishonari wasio wachache kuhubiri na kukubalika kuwa wainjilisti wa kwanza wa kupasha habari njema na hivyo kufikisha mnamo sehemu zingine kama vile Lemera, kama vile Kayogoro, kama vile Kilemba Burundi na kadhalika. Kazi hiyo yote iliyotumikwa chini ya umoja wa kimishonari ujulikanao kwa jina la IPMGBI, maana yake Union Pentecostale des Missionnaires de Grande-Bretagne et d'Irlande. Yaani nimekwisha kusema. Ilifika wakati wa mageuzi mnamo mwaka wa 1962 washiriki 10,000 walibaki ndani ya IPMGBI, ndio wale ambao baadaye walifanyika kuwa SC 34 Kada. Wengine 5,000 walipoona kwamba wa IPMGBI watarudisha nyuma sababu hawawape moyo na njizi ya watoto wao kuendelea na masomo wala kuwapa moyo kwa yanayohusu maendeleo mengine mbalimbali ya kusaidia miili, wakaamua kuambatana na wamishonari wa mlengo mwingine, ndio hao walioitwa na kukubali kushirikiana na wamishonari wa kanisa la Kimethodisti Huru la Kongo SC 26e CMS lenye makao yake hapa Nkuku Baraka, hapa tulipo, yaani Mshimbaki. Dr. Gerald Betts ni mmoja kati ya hao wamishonari wa Kimethodiste ambaye Mungu ametumia sana kwa kustawisha kanisa au shirika la Kimethodiste huru nchini Kongo. Basi kama vile ilivyotumikishwa mnamo miaka iliyopita kwa kukaribisha wamishonari na wainjilisi wa kwanza, leo tena mji wa Baraka umeneemishwa na Mungu kuwa mji wa kukaribisha nabii, maaskofu, wainjilisi wa Kristo na watu mbalimbali toka nchi tofauti kwa shabaha ya mkutano mkubwa wa Injili wa mwanzo wa uamsho wa kanisa kuanzia Ubembe kufikia Kongo, Afrika na ulimwengu mzima. Mungu asifiwe. Hiyo inatuelekeza moja kwa moja kwa kuwashukuru wanaume, wanawake, watoto, wa vijana, wakubwa, wazee, yaani watu wote ambao wamejipa moyo na wamekuwa na njaa na kiu ya kutoka makwao na kufika hapa Mshimbaki Baraka kushiriki kwenye mkutano huu. Wandugu wapenzi wa Bwana, si vema tumalize hotuba hii bila kushukuru Mungu kwa matokeo ambayo ametujalia kuyafikia kwa mwisho wa mkutano huu. Kweli mkono wake umekaa juu yetu na baraka zake zimemiminika ndani yetu kupitia mahubiri na mafundisho ambayo tumeyapokea kupitia nyimbo, maombi na unabii. Mahali hapa tumefikia kugundua na kutambua kwamba yule nyota wa nguvu za Mungu aliyeonekana na kuzungumzwa na watumishi wa Bwana mnamo miaka iliyopita, sasa ameshuka hapa ndani ya Ubembe. Tupige mikono. Kushuka kwake kumehakikisha kuwa ufunguo wa baraka mbalimbali ajili ya maendeleo na maisha ya kiroho na ya kimwili ya watu tangu Ubembe, Kongo na pengine popote, pamoja na kuleta tumaini imara katika kumalizika kwa vita na kuimarika kwa uchumi na uongozi bora nchini Kongo. Hayo yote Mungu ataenda anayatimiza hatua kwa hatua kwa wakati wake, kufuatana na jinsi apendavyo na jinsi atakavyoona eti watu wanaendelea kumwamini, kumuheshimu na kulitii neno lake, na pia kudumu katika upendo wa kweli pamoja na ndugu bila ubaguzi. Wandugu wapendwa, ni kwa neno kama na hilo tunaenda mara tena kumshukuru na kumsifu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunaenda kuwashukuru na kuwatakieni safari njema ya kurudi manyumbani kwenu. Liishi kanisa la Mungu katika Ubembe, liishi kanisa la Mungu nchini Kongo, liishi kanisa la Mungu katika Afrika na popote. Mungu wa Israeli atubariki sote. Hii imefanyika hapa Mshimbaki Baraka tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu tulio nao.
Mbalimbali, tungependa mjumbe wa washefu wa sekteri afike na atoe hotuba kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakufa njaa, wanachoka, sisikie sauti. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Sisi kwa jina la wami wa Fizi, wa tarafa la Fizi, ndio maana nimesimama hapa, na kabla sijasema jambo lolote, natangulia kutoa shukrani zetu kwa wakuu viongozi wa makanisa ambao wamepata wazo la mkutano mkuu kama huu ambao tunaita Grande Croisade Internationale ama Ubembe International, ambayo itakusanyisha watu wote kutoka nchi za Afrika na nchi za kigeni. Na hiyo shukrani ambayo tunasema pia tunaitoa kwa wakuu viongozi wa nchi, sababu haingefanyika bila wakuu viongozi wa nchi kukubali jambo hili au mkutano huu wa uamsho ufike mahali hapa. Tuliposikia jambo hili tulijiuliza kwamba Ubembe tarafani Fizi katika sekteri ya Mutambala hapa Baraka, je, kunaweza kufanyika mkutano kama huo? Na hili swala ilikuwa kwa watu wengi sana, hata watu walijiuliza, Nazareti kunaweza kutoka jambo njema? Watu walikuwa na mawazo mengi sana, na mkutano huo ulipewa majina mengi. Wamoja walisema hivi, wengine wakasema hivi, wengine wakasema ya siasa, wengine wakasema ya vita, wengine wakasema mambo mengi, na wengine wakaanza kusema mkutano huo hatupende uwepo. Watu wakachanganyikiwa, na hata leo kuna wengine wamebaki nyumbani wasijue nini kitafanyika hapa, na imeleta mchanganyiko, watu hawakuelewa nini. Mnajua hata Yesu wakati alipokuja, wale ambao wamewafuata wengine walimkimbia, lakini wengine ambao hawakualikwa wamemkaribia. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Mkutano huo unaita watu wote, unaalika watu wote bila ubaguzi, na ndio maana tumeshukuru wakuu viongozi wa makanisa yote, wakina representant lego ambao mmesikia wa evêque, kupata wazo kama hili na kufanya mkutano wa uamsho katika nchi ya Ubembe ni jambo la kusifiwa sana. Nimesema hatutakosa kusifia wakuu wa serikali kupitia rais wa nchi, Son Excellence President wa Republique Joseph Kabila Kabange, na kupita kwa gavana wa jimbo letu na waadministrateur pamoja na wachef de secteur, wa chef de groupement, mpaka kupita kufika kwa makapita na wale wote wenye wanahusika na mambo ya usalama, ndio wamefanya mkutano huo uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkutano huo unaleta mapendo, unaleta ufunguo. Ni ajabu kuona kanisa zote zinakusanyika hapa. Ni upendo mkuu sana, ni umoja, na ule umoja tukiwa nao, sijue kama katika Kongo, katika Fizi, katika Ubembe kunaweza kuwa kitu ambacho tunaweza kupata. Ni baraka kubwa sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi niliona hapa wakati waliona wandugu wa Malkia wanasimama, wengine walijiuliza na wao wanakuja.
Hata wengine wakati mhubiri alikuwa akihubiri akisema elo, wengine walikuwa wakishituka. Ni kusema kwamba huo mkutano unakusanya kanisa zote ambazo zinapatikana katika nchi ya Kongo, katika tarafa la Fizi. Ni mkutano wa umoja, ni mkutano unaleta upendo, ni mkutano unavunja mabaya yote. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao walikuwa na mawazo ya kusema hatutakutanana, hatuwezi kusanyika na fulani, kuna ubaguzi, hatuwezi kupendana na fulani, mambo haya yote tangu leo yanazimika katika jina la Yesu. Tuwe umoja na zile baraka katika nchi yetu tutazipata. Tuwe umoja kufuatana na mahubiri tuliyopata, umaskini utaondoka kati yetu. Tukiwa umoja, tukiwa na upendo, hatuna kitu chochote tutakosa katika tarafa letu la Fizi. Bwana Yesu asifiwe. Umoja ni nini? Umoja ni nini? Umoja ni nguvu. Na waza watu wakikusanyika wakiwa umoja hawatakosa chochote. Ndio vile nilisema wamitume, kama Roho Mtakatifu amewashukia sababu walikuwa umoja, walikuwa na umoja, walivunja mkate pamoja, walikuwa wakifanya vitu vyote kwa umoja. Ndio maana Roho Mtakatifu ameshuka na ameona ndani wote walikuwa kimoja, sio kusema kwa midomo tu tuna umoja na ndani unasema mambo mengine. Na ndio maana huu mkutano tumeanza na msamaha, mambo yote ya zamani mabaya yaondoke kati yetu na yale mazuri, ingawa tuseme hatuna ile kusema asili mzuri tunaweza kuendelea nayo. Sawa vile Wabembe wana tabia ya kula pamoja, ni tabia ni mbaya ile, ni hali mbaya. Sasa siku hizi wamoja wanaanza ubaguzi, siwezi kula na wengine, labda mimi na watoto wangu tu, mimi na mke wangu tu. Lakini Wabembe walikuwa na tabia ya kula kwenye lubonga, chakula chote kitakaribia, hakuna mtu atasikia njaa. Hata mgeni anafika hatasikia njaa kamwe. Alikuwa akikula pamoja na wazee, pamoja na watu wote wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Ule umoja tukifanya hivyo, Mungu ataendelea kutubariki. Mtanisamehe sana, kuna katika nchi yetu ya Kongo tunakuwa na kila wakati malawama. Watu wa kanisa, Wakristo wanalaumu serikali yetu. Serikali gani? Serikali inalaumu wengine, lakini mjue kama tuna mzigo kubwa sana kanisa. Mzigo tunao ni kuombea wakuu viongozi wa serikali. Kuna matatizo mengi sana katika nchi yetu. Kila mara mnasikia huyo anakuwa na vyake, huyo anapenda hivi, huyo anakamata bunduki, huyo anapenda cheo. Na wengi wanaona cheo inapatikana kwa njia ya bunduki. Lakini watu wa Mungu waaminifu wakiomba Mungu, mambo haya yote hayataonekana katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaalika makanisa kuombea viongozi wa serikali, na ndio maana tunapenda hata katika mwongozo wa serikali muwe wa Kristo, sababu uoneshe mfano mzuri, kanisa iendeleshe hata nchi. Kuna wandugu wa Amerika, gouvernement ikisimama bila wamoja wa ministri wawili watatu, wanaona kama wanakosewa sana. Nasi tukifanya hivyo na ule Ukristo tukionyesha au ndani ya kazi zetu za serikali, mambo yatakuwa vizuri sana. Nawaza haya ni maneno ambayo tumeona tuwaongeleshe. Mambo mabaya kutoka ugenini na pesa zingine tuyatoshe, na mazuri tubakie nayo. Tudécourager watu wote ambao wanaleta mambo ya kuharibu hii amani. Hapa leo tunasikia mahubiri sababu hakuna vita. Kungekuwa vita tungesikia mahubiri hapa? Sababu tuna amani, tunasikia neno la Mungu. Yule yeyote ambaye anaweza kuleta mambo ya kuharibu, tudécourager. Tuseme hapana, hatupendi tena vita, tunapenda amani iendelee katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tudécourager maneno yote mabaya. Nawaza kwa kumaliza, ningependa tu kusema kwa wandugu wa Kristo, tutasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 13 Na moja 31 hadi 33, na hiyo ndio itakuwa salamu yetu, na Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen. Kwa wengine ambao watakuja kutoa hotuba kidogo, tafadhali usipite dakika 3. Sababu tuna wakati usio mwingi tena. Tungemuita mtu wa SCC hapa Baraka afike afanye hotuba kidogo kwa ajili ya makanisa yote.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumpepee Bwana. Anastahili. Basi kwa niaba ya makanisa yetu yote ya SCC territoire ya Fizi, tunashukuru kwa ajili ya hii mkutano ambao tumepata kwa leo katika mji wetu wa Baraka, territoire yetu ya Fizi. Tunashukuru Mungu sababu hii mkutano kikweli, maulizo ilikuwa mengi, watu wamesema maneno mengi kwa ajili ya hii mkutano, lakini tunashukuru Mungu wetu sababu unaonekana ni mkutano wa uamsho na mhubiri ambaye tumepata mhubiri wa uamsho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa ajili ya ile tunasema asante kwa hao wote ambao wameunganisha hii mkutano wa uamsho. Mungu awabariki na Mungu awasaidie. Amen.
Tunaendelea kuita kama kuna presida wa Emo Tambondo anaweza kufika aseme kwa jina la Wabondo.
Haleluya. Tunaendelea.
Mwene ombe aulo tolonda, lombakalwa ebe tunatona londa. Moshuwa ombe, ole semba. Mwene ombe aulo tolonda, lombakalwa ebe tunatona londa. Moshuwa ombe, ole semba.
Nalela ine, nalela ine, nalela ine, nalela ine, nalela ine.
Mijanga lyose mto yale molonda eto ele ya chiminya mbalanga nsenge.
Mtema weke wose na ujojeberera
Omo mtema wake wose wikyokebelela ngamona yale molonda. Mtema wake wose wikyokebelela ngamona yale molonda. Mbebe na lebelibo ole mobisela ya nyama obe oekelela ole. Mbebe na lebelibo ole mobisela ya nyama obe oekelela ole. Olete mtole moseni na mbula Mtangania. Olete mtole moseni na mbula Mtangania.
Mwene ombe ticho biselwa yose yose elia oembeke mule osile manga.
Oembeke boshile manga.
Mbilongo byose.
Oembeke boshile manga.
Monga chose.
Oembeke boshile manga. Epemo ya mabele moelelela mbikanga byose. Epemo ya mabele moelelela mbikanga byose. Yetoma bilelo byeto. Yetoma boene boshile manga. Yetoma bilelo byeto. Tabile Mungu bwa Mahabecha. Yetoma bilelo byeto. Yetoma boene boshile manga. Yetoma bilelo byeto. Tabile Mungu bwa Mahabecha. Tolonde abecha yanya byose. Tolonde abecha yanya byose.
Toshilenje tuyane yase betu bose itochele eyatobeka ya betu na ombe mwamwikolo.
Oshilenge tokwele omachule bale ba bechu bose. Tone mkejera le tata wa mwikolo. Lomba kameto mabe male monua omeso mabecha tata. Mwene ombe atenda nibo mwanu e omsoshi bechu bose tokwele omachu iona nkajero. Lomba kameto mabe male monua omeso mabecha tata. Oshika chemano makambo halwake halwake. Oshika chemano makambo halwake. Wa oma aone. Osho wa ombe. Nilelelela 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 tata. Nilelelela nilelelela. Nakwela ikoko momi. Nilelelela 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 ombe. Nilelelela nilelelela twakwela ikoko mwami.
Twakwela ikoko tata.
Hey, twakwela twakwela.
Twakwela ikoko mwami Yesu.
Twakwela ikoko ombe tata.
Twakwela ikoko tata.
Otokakele.
Otokakele. Meto mabe.
Twakwela twakwela mwami.
Twakwela ikoko tata.
Ombe.
Twakwela ikoko mwami Yesu.
Oh, twakwela abe.
Twakwela ikoko tata.
Otokakele.
Otokakele. Meto mabe.
Ikoko mwami.
Twakwela ikoko tata. Twakwela ikoko mwami Yesu.
Twakwela twakwela.
Twakwela ikoko tata. Otokakele. Meto mabe.
Bwana asifiwe. Tunaendelea na nyimbo.